I hope kila mtu ako sawa. Pia mimi niko salama, nashukuru Mungu. Nashukuru kwa wakati huu. Mimi niko na ripoti nataka kuwaambia Wakenya wenzangu. Afadhali tu niwaambie manake imenihuzunisha na nimesikia vibaya sana sana. Na hii inatuhusu sisi wenye tuko huku Gulf, especially Saudia. Wacha niseme tu Gulf yote kwa jumla, manake huwezi jua ajali inaweza fanyikia wapi, lakini sana sana Saudia. Hii ni kuhusu kutolewa organs za mwili. Niko na rafiki yangu anafanya kazi kwa serikali, ako huku Dubai, na amenipatia ripoti mbaya sana. Hata nilitetemeka nikakaa paka chini kwanza. Hata yeye mwenyewe akinipigia simu aliniambia tafuta mahali ukae chini kwanza, juu ninaenda kukushock. You'll shock. Haya, nika flashback. Of course siwezi mpigia, ni mtu mkubwa, lazima ni flashback. Si unajua tu wa Kenya. Akanipigia, akaniambia, Tatiana, nataka uelezee watu wenu wakuwe na tahadhari sana sana wakitembea barabarani. Kuna watu wametolewa kwa serikali, wanatembea na magari kubwa kubwa, wanagonga watu. Imagine ati huyo mtu akikugonga hautamuona, but utakuja utaokotwa. Ukishaokotwa maybe uwe umekufa. Ukipelekwa mochari unatolewa organs zako na unafunganishwa na mwili unawekwa. Before watu waulize ati fulani ako wapi, waanze kukutafuta, ushatolewa na ushafunganishwa. Ameniambia tukue tahadhari sana sana. Wenye wanapenda kutembea usiku wakiwa walevi kando ya barabara. Hizi barabara za huku Uarabuni nashukuru zimetengenezwa vizuri sana. Kuna mahali pa kutembelea mguu na kuna mahali pa magari. Tafadhali tukue makini sana. Nyinyi wenye mnaishi kwa bed space, ukikosa rafiki yako ama mkose mtu fulani kwa siku mbili, ebu mtafuteni. Na msikubali, ati aliniambia musikubali mtu apelekwe nyumbani kabla hamjamuangalia. Mwenye amekufa aangaliwe kama akona amepasuliwa. Na kama amepasuliwa muulize organs zake ziko wapi. Na msikubali kuchukua mwili kama hamjapatiwa organs zake. Ati hii ujumbe imetokana kwa hawa mapresidenti wa huku. Sijui wanapeleka organs za Afrika wapi. Wanasema wanataka za Afrika. Jamani, mi nilishtuka. Nilishtuka sana. Akaniambia tukue very very careful na maisha yetu. Kwanza wana target pia watu wa nyumbani, house manager. Ati ukiwa mgonjwa tu kidogo, unapatiwa madawa na hujui imetoka wapi, unakunywa, unazimia. Before upelekwe hospitali, of course, wanakuwa wanaongea na watu wa hospitali na wanajua, attendants wa hospitali wanajua kila kitu kenye kinaendelea. Watakutoa, na kama Mungu atakusaidia urudi ukiwa, yani urudi uhai tena, ujue uta survive bila organs zako.
Lakini sioni vile unaweza pasuliwa na upone, lakini miujiza huwa inafanyika. So guys, yani ukipewa dawa yoyote na mtu mwenye unafanyia kazi, mdosi wako, hebu angalia hiyo dawa vizuri kwanza. Msikubali kupeangwa dawa hivi hivi. Na kitu ingine, nyinyi wenye mnajipikianga, house manager, ukimaliza kupika chakula yako, ukule umalize ndio ushike shughuli ingine. Si ati upike huku unaitwa, unaenda mara sijui upande huko juu stairs urudi, utawekewa dawa. Ukikula yako imeisha. Tumepoteza watu wengi sana na hatujui kwa njia gani tunapotezanga watu. Hatujui. Ni majeneza tu munaona zinafika tu JKIA, unashindwa, walikufa lini? Kenyans, please, amkeni. Amkeni na mkae mkijua kenye kinaendelea katika hizi nchi. Saa hii wanakataa Wakenya wameanza kuingia Uganda, Burundi na Congo. Hao sasa ndio wataanza kuwika huku Uarabuni. Nao waanze kutendwa vile tulikuwa tunatendwa. Hamwezi funguka macho ama mfunguke akili muone haka ni kamchezo tunachezewa kama Afrika. Unajua wakati huyo jamaa aliniambia hiyo kitu, nilifunguka akili na nikafunguka macho nikaona hii ni kitu tunachezewa kama sisi Afrika. That means wanataka ni kama wamalize hii generation hii yenye inakuja kufanya kazi huko Gulf. Na si nchi yetu peke yetu, pia hizo nchi majirani. Jamani, hebu jueni kenye kinaendelea. Fungukeni na muone kenye kinaendelea. Yes, mtaona na mtasikia. Last time kulikuwanga na story ya jamaa alikufianga Saudia, alikuwanga ni chef, akapotea kwa siku kadhaa, alafu akarudi akapatikana akiwa ICU. Kuangaliwa organs zake hazikuwa. Kwa nini? Ukifuatilia hiyo story vizuri, nasikia aligongwa na gari. Na ni ile mtu huwa anagongwa na gari unapoteza fahamu. Alafu wanakuchukua, wanakupeleka, utawekwa mashindano, sijui utafanyiwa nini, alafu ufanyiwe operation. Baadaye marafiki wakikuja kujua what is going on, unaambiwa wewe ulipatikana sijui labda umeuliwa ama umepigwa. Mnapewa tu story porojo porojo tu kupigilia hiyo story juu. Na manake mnaogopa hawa watu, so huwezi fuatilizia sana. Hiyo kitu mna cut short. Mnaanza kuchangia mwili, mwili unapelekwa nyumbani. Mnakumbuka yule msichana wa Malindi mwenye alizikwa bila organs zake? Mimi ni kuwafungua na wafungua. Juu wakati huyu jamaa aliniambia hii kitu nilifunguka. Na akaniambia niambie watu wangu. Watu wangu ni nyinyi, Wakenya wenzangu. Mi hii kitu ilinihuzunisha. Wherever you are, uwe Dubai, uwe Qatar, uwe Lebanon, uwe wapi, Iraq, provided uko Gulf. Nataka mfunguke na mjue hii kitu iko na ni kitu imepangwa na ni kitu itakuwa inafanyika. So mahali uko unafanya kazi, house manager, be very careful, be very keen na hawa watu. Hawa watu wanatupendea tu hapa kwa uso, mtu atakuchekesha lakini ndani yake anakupigia mahesabu. Mnalala na mtu kwa nyumba moja, roof moja, but huyo mtu anakufanyia mahesabu. May God guide us. Mungu tu atulinde, mtu amalize fungo lake na arudi nyumbani akiwa salama.
Hata vijana wenye wanafanya kazi ya security na wenye wanafanya tu kazi zingine huku Arabuni, tukue very careful. Hawa watu hawatupendi kwa sababu ya mshahara yenye huwa wanatulipa. Huyu jamaa alinifungukia roho mambo mengi sana. Ni Mwarabu tu, lakini siwezi weka hiyo call yake hapa kwa sababu ya security yake, na pia ni mtu wa serikali na ni siri aliniibia. Hawatupendi kwa mshahara wenye huwa tunalipwa, sababu huwa wanasema ati sisi tunaenda kuendeleza nyumbani. Wanapenda hii kabila ingine nyeupe, sitaki kuitaja kwa sababu ya 1 2 3. Wanawapenda kwa sababu hao watu wakilipwa, mnawajua wakilipwa wanatumanisha simu, hizi simu kubwa kubwa iPhone, wanatumanisha dhahabu. Sasa wewe utatumanishaje dhahabu na watoto wako wamefukuziwa school fees? Utanunuaje iPhone na watoto wako wanalala njaa nyumbani? Sisi hiyo mahesabu Wakenya hawana. Hata unaweza pata mtu anaishi na simu ya pesa kidogo sana ndio alishe watu nyumbani. So wanapenda hiyo ngozi ingine nyeupe, lakini sisi huwa hatupendwi. Lakini nashukuru Mungu anatupenda zaidi. Nashukuru Mungu anatupenda zaidi. Na wakati huu jamaa aliniambia hii kitu, nilishukuru sana na nikaambia Mungu asante, na niliomba sana nikilia. Nikasema huyu jamaa amepita watu wengi sana, marafiki zake wengi sana, lakini ameniona tu akuje tu anifichulie. Nikamshukuru sana na nikamwambia ukisikia tu jambo ingine please unaniambia. So Wakenya wangu nawapenda sana, napenda nchi yangu sana na ninawapenda sana. Be careful tafadhali. Nyinyi watu mnafanya kazi za nje, ukimaliza kazi yako please enda kwa accommodation, enda mahali unakaa, epukana na mambo mengi ya nje, starehe nyingi epukana nazo kwa sababu ya maisha yako ya baadaye. Nyinyi wenye mnalewa, leweni na ustaarabu please, tafadhali.